Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ambayo tutaizungumzia ndugu zangu ni kuzaliwa kwa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Al-Imamu al-Mahdi ndiyo mada yetu ya leo. Tutamzungumzia kuzaliwa kwake na jinsi alivyo, lakabu zake na bishara aliyobashiri Bwana Mtume Muhammad kipindi bado hajazaliwa Imamu al-Mahdi. Ndugu zangu, kwa haraka haraka, Imamu al-Mahdi alayhi salam jina lake Kasmi Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza tukianza na jina lake, ni kama jina la Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Muhammad, yani alipewa jina la babu yake Bwana Mtume Muhammad. Lakini lakabu zake Imamu al-Mahdi al-mashuhura, lakabu ambazo ni mashuhuri kwetu sisi, anaitwa Al-Mahdiyul Maw'ud, lakabu ya kwanza. Ya pili anaitwa Imamu al-Asr, ya tatu Sahibu Zaman, ya nne Baqiyatullahi al-Hujja au Al-Hujja, ni katika lakabu zake. Lakabu nyingine Al-Qaim. Hizi ndio lakabu ambazo ni mashuhur za Imamu al-Mahdi, au ndizo alqab almashuhura li Imami al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baba yake Imamu al-Mahdi anaitwa al-Imamu al-Askari, ni imamu wa 11, al-Imamu al-Hasan al-Askari, imamu wa 11 katika maimamu 12. Lakini mama yake anaitwa Sayyidatu Narjis, ndiyo mama wa Imamu al-Mahdi. Imamu al-Mahdi alayhi salam, tarikh wa mahali alwilada, tarehe ya Imamu al-Mahdi aliyozaliwa na sehemu aliyozaliwa. Imamu al-Mahdi kwanza amezaliwa tarehe 15 min Shaaban, katika mwezi wa Shaabani mwaka wa 255 au mwaka wa 256. Hii miaka miwili, mwaka wa 255 au mwaka wa 256. Amezaliwa fil Madina Samarra al-Iraq. Imamu al-Mahdi amezaliwa katika mji wa Iraki, katika mji unaoitwa Samarra ndani ya Iraki. Lakini Imamu al-Mahdi aasha 5 sanawati tahta riayati walidihi al-Imam al-Hasan al-Askari. Al-Imam al-Mahdi ameishi miaka 5 chini ya uongozi wa baba yake al-Imam al-Askari. Ameishi miaka 5, lakini bisuratin makhfiyatin, ameishi kwa kujificha mno al-Imam al-Mahdi. Tutatambua na tutajua ya kwamba ni kwa nini ameishi kwa kujificha al-Imam al-Mahdi. Lakini ndugu zangu ambao mnanisikiliza, hebu tugawanye marahil sehemu nne, marahilul arbaa za Imamu al-Mahdi alizopitia. Tankasimu adwaru hayatihi sharifa ila arbaati marahil, sehemu alizopitia, maisha aliyopitia al-Imamu al-Mahdi yanagawanyika katika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza, marhalatu tufula hawali 5 sanawati tahta riayati abihi alayhi salam al-Imamu al-Askari. Al-Imamu al-Mahdi, marhala ya kwanza, stage ya kwanza ni stage ya utoto wake toka alipozaliwa. Aliishi chini ya uongozi wa baba yake al-Imamu al-Askari alayhi salam.
Lakini sasa aliishi katika satar al-ikhfa, aliishi kwa maficho yaliyokuwa mazito na makubwa mno, kayabqa mahfudhan min muamarati al-a'da, ili yabaki Imamu al-Mahdi ni mwenye kuwepo katika huu ulimwengu, kwa sababu alikuwa akitafutwa sana na maadui. Ndugu zangu, al-Imamu al-Mahdi ndivyo alivyoishi katika utoto wake. Aliishi kwa maficho makubwa kwa sababu alikuwa akionekana, watu walikuwa wanahitajia kumuua, watu walikuwa wanahitajia kuondoa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Wa indama stashhada abuhu al-Imam al-Hasan al-Askari, na pindi alipopata shahada baba yake al-Imamu al-Askari katika mwaka wa 260, fawwadha al-maqam al-imama wal-wilaya ilayhi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Al-Imamu al-Askari alipopata shahada moja kwa moja akampa nafasi ya uongozi mwanae au uongozi huu umma, ambapo alifariki katika mwaka wa 260. Hii ni marhala ya kwanza ndugu zangu. Marhala ya pili, marhalatul ghaiba as-sughra, ni stage. Stage ya pili ni stage ya kupotea kwa kwanza, kupotea kudogo. Al-Imamu al-Mahdi alipotea mara mbili. Alipotea mpoteo wa kwanza ambao unaitwa ghaibatu sughra, mpoteo mdogo, haithu badaat sana, kiasi ambacho kwamba alipopotea mpoteo wa kwanza huu, alipoghibu ghaiba ya kwanza ulikuwa ni mwaka wa 260, wantahati fi sana, na ukaisha huo mpoteo katika mwaka wa 329, hawali 70 sana, wa hunaka aqwal ukhra, takriban ni miaka 70, na kuna kauli nyingine ambazo zinasemwa, yani toka apotee Imamu al-Mahdi na kuisha mpoteo huo mwaka wa 229, hawali 70 sana, wa hunaka aqwal ukhra, na kuna kauli nyingine alikuwa ni takriban kwenye miaka 70. Stage ya pili. Stage ya tatu ndugu zangu ni ghaiba kubwa, mpoteo wa moja kwa moja. Huo ni mpoteo ambao mpaka sasa hivi al-Imamu al-Mahdi haonekani, yupo ughaibuni, unaitwa mpoteo wa ghaibatul kubra. Badaat sana 329, ulianza mpoteo huu katika mwaka wa 329 wastamarra hatta ya'dhanu Allahu subhanahu wa ta'ala bidhuhurihi. Allahu akbar. Marhala ya tatu ni marhala ya ghaiba kubwa, ambapo kwamba mpaka sasa hivi Imamu al-Mahdi yupo hai. Alipotea katika mwaka wa 329 mpaka leo hii unaendelea mpoteo huo, inaendelea ghaiba hiyo, haonekani imamu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotoa idhni ya Imamu al-Mahdi alayhi salam kudhihiri. Ndugu zangu, marhala ya mwisho ni marhala wanasema marhalatu buhuhihi wa dhuhurihi wa taasisihi lilhukumati lilahiyya alalamiya. Allahu akbar. Marhala ya mwisho ndugu zangu, stage ya mwisho ndugu zangu ni stage ambayo Imamu al-Mahdi ndiyo atadhihiri sasa. Ndiyo Mwenyezi Mungu atatoa idhini yake Imamu al-Mahdi kudhihiri. Atakapodhihiri sasa ndiyo atakuja kujenga hukuma, atakuja kujenga daulatul islamiyya alalamiya, atakuja kujenga daula ya Kiislam al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ulimwengu mzima Imamu al-Mahdi alayhi salam ndiyo atauendesha. Hii ndiyo marhala ya mwisho ambayo ni marhala ambayo sisi Waislamu tunamsubiri yeye Imamu al-Mahdi. Allahu akbar, ili adhihiri. Na atakapodhihiri Imamu al-Mahdi ndiyo katika dalili miongoni mwa dalili za ukaribu wa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu watu wengine wanasema nani huyo Imamu al-Mahdi, hawamtambui vizuri.
Sasa Bwana Mtume Muhammad alitoa bishara kabla ya kuzaliwa Imamu al-Mahdi, alibashiria kwamba kutakuja mtu fulani. Kwa hivyo bishara za Bwana Mtume Muhammad fi awakhir hayatihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mwisho wa maisha yake Bwana Mtume Muhammad alibashiria kuja kwa kiumbe huyu, kuja kwa Imamu al-Mahdi. Lakini ni sehemu gani ambayo amebashiria? Kipindi ambacho ameenda Makka, dhahaba ila Makkati al-Mukarrama hajan yurafiquhu hashdu kabir min almuslimin. Bwana Mtume Muhammad alipoenda Makka kuhiji, watu wengi, kundi la watu likimsindikiza likiwa pamoja naye katika Waislamu. Alipofika sehemu panapoitwa Mina, fi Mina waqafa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fihim khatiban. Bwana Mtume Muhammad akasimama hapo Mina. Aliposimama akawahutubia watu, yad'uuhum ila alharsi ala almahabba walmusawat walittihad. Allahu akbar. Bwana Mtume Muhammad katika hutuba yake, tena ndugu zangu tuweni makini hapa, katika hutuba yake Bwana Mtume Muhammad alipowahutubia watu pale Mina, aliwaambia waulinde Uislamu katika mapenzi, kupendana wao kwa wao. Aliwaambia Waislamu waishi kiusawa, mkubwa asimuone mwenzie yoyote yule ambaye hali yake ni dhaifu akamuona ni mdogo akamdharau. Watu wasidharauliane, tupendane Waislamu sisi kwa sisi. Lakini si hivyo tu, yaduuhum ila littihad walwahdati lislamia. Bwana Mtume Muhammad akawaita Waislamu kuwa kitu kimoja, kuwa na umoja wa Kiislamu, kwa sababu ukiwa na umoja wa Kiislamu utaipata nguvu ya Kiislamu. Allahu akbar. Thumma khatama khitabahu biqaulihi al-aimma ba'di 12. Allahu akbar. Mwisho akahitimisha na hutuba yake akasema, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Thumma qal, kisha akasema, kulluhum min Quraish, wote ni katika Makuraish. Wa fi mawqif akhar, na sehemu nyingine Bwana Mtume Muhammad akasema, al-a'immatu ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Awaluhum, wa kwanza wao Ali bin Abi Talib, ni Ali bin Abi Talib. Wa akhiruhum, na wa mwisho wao Al-Mahdiyu al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahu akbar. Na wa mwisho wao ni huyu Imamu al-Mahdi ambaye tunamzungumzia leo hii hapa ndugu zangu. Lakini imamu huyu Bwana Mtume Muhammad akasema, yamla'ul ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Huyu Imamu al-Mahdi atakuja kuijaza dunia uadilifu, atakuja kuijaza dunia usawa, amani na utulivu, kwa sababu dunia sasa hivi imejaa dhulma, dunia sasa hivi imejaa maovu, dunia sasa hivi watu wanakula mali za mayatima, watu wanadhulumiana, watu wanaibiana, watu sasa hivi hawana amani katika maisha ambayo wanaishi. Ukitembea kuanzia Kigogo mpaka Kariakoo saa 5 za usiku unapigwa kabari. Ukitembea usiku kuelekea sehemu yoyote ile unaibiwa vitu vyako. Majambazi wamezidi, makatili, watu wanauana, vita vya hapa na pale, fujo ya aina tofauti katika hii dunia imeenea ndugu zangu. Manilladhi sayati, ni nani ambaye atakuja? Wa yukhriju hadhihi al-umuri sayyi'a, ambaye atakuja kutoa hivi vitu ambavyo ni vibaya ni nani? Huwa alqaimu almuntadhar, naye ni Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu ndiye ambaye atakuja kutoa huu ugomvi, majambazi, wezi, waizi, watu ambao wanadhulumu watu. Atakuja kuleta uadilifu al-Imamu al-Mahdi ndugu zangu alayhi salatu wassalam. Imamu al-Mahdi atakapodhihiri, Kutakuwa na amani kiasi ambacho kwamba saa 8 za usiku maduka ya dhahabu yote yapo wazi, la ilaha illallah, na hakuna anayeingiza mkono mtu kuiba. Hakuna mtu ambaye ataingiza mkono kuiba. Watu watatembea usiku wa manane, watafanya mabiashara usiku wa manane pasi na kuibiwa, kiasi ambacho kwamba sasa hivi dhuluma ilivyozidi, hata mchana ukitembea unapigwa kabari. Imamu al-Mahdi atakuja kutoa mambo yote hayo. Imamu al-Mahdi atakuja kutoa fujo zote hizo, yamlaul ardha qistan wa adla baada ma mulat dhulman wa jawra.